Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tulipo ni eneo muhimu sana. Hichi ni chombo cha habari cha EFM Media ama EFM TV pamoja na radio maeneo ya mjini kabisa. Tumemfuata mwanasheria ambaye kwa ubobezi wake wa sheria atakwenda kutusaidia kujibu yale maswali machache ambayo tumekuwa nayo hasa hasa katika sakata hili la Feisal pamoja na klabu ya Yanga. Je, Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga ama je, Feisal kwa sasa ni mchezaji huru ambaye anaweza kushiriki kwenda kwenye klabu yoyote kujitafutia chakula? Kwa majina kamili ya kuchukulia mshahara, mimi ni Isike Fred the El Capitano, lakini hapa nipo na mwanasheria, hivyo mjadala huu utakuwa wa kisheria zaidi na yeye atakuwa anajibu maswali. Kutokana na unyeti wa nafasi yako, naomba wewe ndio utoe utambulisho kuanzia jina na namna ni mwanasheria wa eneo gani, ili tuanze mazungumzo yetu. Karibu, na hii ni Lokoma TV, makao makuu tupo Sinza Mori. Karibu sana. Jina, tuanzie jina na nafasi yako.
Asante, mimi naitwa wakili Peter Mshikilwa, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama Kuu ya Zanzibar, lakini vile vile ni mwanasheria ambaye nimebobea au mwenye shahada ya uzamivu kwenye mambo ya sheria za michezo za kimataifa ambayo nimepata masomo yangu na mafunzo yangu chuo cha ASD Spain Madrid.
Bila shaka hiyo ni dibaji ya kitabu chake, namna ambavyo ana maarifa, ana ujuzi, ubobezi na uzoefu katika maeneo ya kisheria kwenye upande wa Tanzania, lakini pia kwenye masuala ya kimichezo. Ili eneo la kwenye michezo tuna wataalamu wangapi waliobobea kwenye masuala ya kimataifa kwenye upande wa michezo? Kwa ujuzi wako wewe, mpo wengi au ndo wewe tunakuona hapa?
Bana, mimi nafikiri ndio Mtanzania wa kwanza kwa maana ya kwamba ukiachana na watu wengine ambao wamebobea pia kwenye michezo, lakini kwenye upande mwingine, lakini ukija kwenye upande wa sheria, mimi ndio Mtanzania pekee na pia ndio Mtanzania pekee katika chuo changu ambacho kimezalisha wabobezi wengi wa sheria ambao ni wafanyakazi wa shirikisho la soka duniani, lakini vile vile na Olimpiki na vyama vya michezo zote duniani.
Naomba kwanza hapa kameramani nipige makofi kidogo, maana sio kitu kidogo kuona Mtanzania pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu akiwa ni Mtanzania ambaye una nafasi ya juu. Sasa nataka tuende kwenye mazungumzo yetu, hakuna shida, tuende kwenye mazungumzo yetu, na jambo la kwanza na muhimu sana ni swala ama sakata la kimkataba, mgogoro wa kimkataba inavyozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Feisal Salum, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Zanzibar Heroes, ambaye kwa sasa tunashindwa kumweka upande gani wa clubs, sababu kuna mgogoro ambao haujafika mwisho vizuri. Sakata hili lilipamba moto baada ya Feisal Salum kuandika ama kubandika kwenye mtandao wa Instagram kwamba anaiaga klabu ya Yanga, kwamba yeye tena kimkataba si mtumishi wa klabu ya Yanga. Haikuchukua siku hata mbili, klabu ya Yanga na wao wakarudi kusema kwamba hapana, Feisal bado ni mali yetu, na ikasikika taarifa, ikaonekana taarifa kwamba wamekwenda wamepeleka shtaka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale shirikisho la mpira TFF. Baada ya hapo danadana zikaja nyingi sana mpaka pale ambako lile jambo lilisikilizwa, kesi au mgogoro ulisikilizwa tarehe 6 ukasikilizwa pale ambako siku ya kwanza hakukupatikana hitimisho. Tukapata taarifa ya bandiko la kamati siku inayofuata ikieleza namna ambavyo Feisal rasmi ni mchezaji wa klabu ya kimkataba, lakini baadaye wakasema kuna maelekezo mafafanuzi ungetoka Jumatatu. Tunapozungumza leo ni Jumanne, hatujaona chochote. Nataka tuanze kwenye Feisal. Feisal kusema yeye sio mchezaji wa klabu ya Yanga, ile kimkataba, kisheria, kikanuni, ili ilikuwa inaleta tafsiri gani hasa kisekta, kitaasisi kati ya Yanga na Feisal?
Kwanza kwa kifupi tu labda niseme ni kwamba kamati hii ya TFF imeshindwa kujielekeza kwenye msingi wa mgogoro wenyewe. Ikumbukwe kwamba malalamiko ya Yanga ni kwamba Feisal kavunja mkataba bila kufata taratibu. Lakini kwa upande wa Feisal pia ni kwamba Feisal Ni dhahiri kavunja mkataba. Na kavunja mkataba kwa kufata vile vipengele vilivyomo ndani ya mkataba. Maana yake kwa uhalisia au kisheria ni kwamba Feisal alifata utaratibu. Kamati hii ambacho imeleta mkanganyiko ambao mimi nasema huu mkanganyiko wala haukuwa na maana yoyote, kwa sababu walitakiwa wajielekeze kwenye msingi wa malalamiko ya klabu ya Yanga. Kwa kuleta maswali na kesi mpya, hilo naona ndio tatizo kubwa ambalo kamati imeenda kujielekeza. Ikumbukwe kabisa kwamba kilichokuwa kinabishaniwa ni mkataba kweli umevunjwa, lakini je, umevunjwa kwa taratibu au umevunjwa bila taratibu? Sasa tunachokiona ndani ya kamati ni kwamba wanakuja na jibu kwamba mkataba, hadhi ya ule mkataba wa Feisal, kwamba Feisal hadi sasa ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji imeshindwa kwenda kwenye msingi wa mgogoro wenyewe. Na hata ukifata kanuni ambazo wanatumia ni kwamba kwa maana nzima ya mgogoro wenyewe, nachelea kuamini kabisa kwamba hawaja upatia ufumbuzi, na kilichopo mbele yao ni kwamba wameleta sintofahamu ndani ya mchezaji mwenyewe, lakini vile vile ndani ya klabu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tulitegemea kwamba waende na bahati nzuri walisikiza zote pande mbili. Kwa hiyo tulitegemea kwamba hata ile taarifa ya maamuzi, kwa sababu kilichokuja kwenye taarifa ya TFF ni conclusion au hitimisho, hitimisho la mgogoro wenyewe. Kwa sababu baada ya kusikiliza pande mbili ilikuwa sasa inatakiwa tujue kwamba baada ya kuwasikiliza ni kweli, je, taratibu zilifuatwa? Na kwa upande wa Feisal, je, alifata taratibu? Sasa baada ya hapo sasa ndo wangekuja na hii conclusion ambayo wamekuja nayo kwamba Feisal ni mchezaji wa timu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameenda kusikiliza kitu ambacho sio chimbuko la mgogoro wenyewe au sio chimbuko la malalamiko ya Yanga. Na mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba itafika mahali watabanwa, kwa sababu kanuni za FIFA ziko very clear.
Zipoje
Kwa mfano ile kanuni ya 14 inaeleza kabisa kwamba pande mbili katika mkataba, eza klabu au mchezaji anaweza kuvunja mkataba. Sasa mazingira yameainishwa. Kuna swala la kutolipwa mshahara, kuna swala la kutocheza mechi 10% katika msimu, lakini vile vile sheria katika hiyo ibara ya 14 imeeleza wazi kabisa kwamba kunapokuwa na sababu ile just cause. Sasa just cause kwa maana ya tafsiri ambao na kwa mashauri ambayo yako mbele ya ambayo yameshaamriwa mbele ya mahakama ya michezo CAS, Court of Arbitration for Sports, inasema kwamba hata zile uminyaji wa maslahi ya mchezaji mwenyewe au haki zake zile za msingi anaweza akavunja mkataba. Sasa nachokiona kwa Feisal ni kwamba uhalisia na jinsi ilivyo ni kwamba Feisal kavunja mkataba, ana mkataba na Yanga. Na weza taratibu zilifatwa, ni wazi kwamba taratibu zilifatwa kutokana na vipengele vilivyomo ndani ya mkataba. Ulipe signing fees alafu ulipe na mshahara wa miezi mitatu, ambacho hivyo vyote alivitekeleza Feisal. Sasa nilitegemea ni kwamba malalamiko ya Yanga yangeweza kuwa na mashiko kama ndani ya ule mkataba kuna vipengele vingine ambavyo Feisal hakuvifuata. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Feisal kavunja mkataba na kafata taratibu. Na kwamba kwa status ya sasa Feisal sio mchezaji wa Yanga.
kwa sasa ulivyo?
Feisal ukipitia mkataba wenyewe na kanuni za FIFA zinavyotaka ni kwamba Feisal kavunja mkataba na klabu ya Yanga.
Mbona imekuwa ngumu? Wana hofu gani kama mkafahamu na vitu vingine unafahamu kila kitu, kwa yani hofu sheria ni jepesi na liko wazi kwa kiwango
Nafikiri lazima wajikite, warudi nyuma kama klabu. Unapoanguka unanyanyuka, unajipangusa, unaanza upya. Ni kurudi nyuma ndani ya klabu na kuanza kutathmini mikataba ambao wanayo na wachezaji wao, kwa sababu hili leo la Feisal, lakini naamini kesho kutwa litakuja la mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kwamba kutafuta namna ya kutengeneza hii mikataba kitaalam ili haya matatizo ambayo yamejitokeza yasijitokeze tena. Lakini kwa utaratibu huu wanaokwenda nao, kesho pia najua itatokea swala jingine la mchezaji mwingine ndani ya hiyo hiyo klabu ya Yanga
la kimgogoro kama hili la kimkataba.
kama hili la mgogoro, kama mikataba na nani itaendelea kuwa hivi. Kwa hiyo ni mimi nilikuwa najua kabisa, nilikuwa naamini na ndio ushauri wangu, Yanga warudi nyuma, wakae ndani ya klabu, waangalie, wajitathmini. Na sisi wataalamu tupo ambao tunaweza pia tukawa engaged, lakini vile vile ni kupitia kanuni hizo hizo pia zimeainisha mazingira ambayo mkataba unaweza ukavunjwa. Kwa hiyo tusichanganye haya mambo mawili, kuna kuprotect mkataba na hii sasa labda kuelezea ni kwamba ndani ya kanuni kuna kitu tunaita protected period, yani muda ambao utalindwa. Na muda ambao utalindwa ndani ya mikataba huwa ni miaka 3. Kwa hiyo nyuma ya mikataba ya muda wa miaka 3, manake aidha pande yote inaweza ikavunja kama kukiwa na sababu za msingi. Kwa hiyo nafikiri hili linatakiwa lieleweke na kwa jamii pia, lakini vile vile na vilabu na wadau pia wa soka Tanzania kwamba ni kweli kanuni hizi zinalinda mikataba, lakini kuna mazingira ambayo yameainishwa jinsi gani mtu anaweza akavunja mikataba.
Kwa hii kwamba wanavyosema FIFA wenyewe wanasema mchezaji uvunje mkataba unatakiwa either hujalipwa miezi 3, haujacheza 10% za michezo na mazingira haya. Lakini Yanga wanasema kila kitu wameclear wao, hawana shida nala.
Nafikiri hiyo ndio mkanganyiko na hiyo confusion inayoelezwa. Hivi vyote vimeainishwa kwenye kanuni, ile kanuni ya 17, kanuni ya 15, lakini sasa mazingira ambayo yanaainishwa, na nafikiri tuna kesi muhimu sana ambayo imeleta sasa, ndio iliweka msingi wa haya ambayo tunayaelezea, kesi ya Bosman.
Yes, mchezaji wa duniani huko ambaye yeye ndo alizalisha mchakato wa dirisha dogo la Januari mambo mengine.
Exact, ndio exact, ikaleta hiyo contractual stability. Na ndio maana ni kwamba mchezaji anaruhusiwa hata ndani ya kipindi cha mkataba wake kutoa malalamiko yake kuhusiana na mkataba au kuongezewa maslahi. Sasa ieleweke kabisa kwamba sio baada ya msimu kuisha, kwamba uboreshaji wa mkataba unaweza ukawa ndani ya kipindi chote cha mkataba na sio kwamba mwisho sijui dirisha dogo sijui imekuwaje, hapana.
Kuna jambo moja nataka unisaidie mawazo kabisa. Hatukupata nafasi Jumatatu kumsikia, lakini amezungumza na vyombo vya habari akinyosha kidole kwamba inawezekana kama kuna klabu iliweza kumshawishi Feisal kwa namna yoyote itafungiwa, lakini pia Feisal mwenyewe anaweza kukutana na hilo rungu pia. Na watu wengi wakaona kama ni kauli ambayo hakutakiwa huyu anazungumza.
Nimemsikia.
Umemsikia
Lakini sasa labda kwa kifupi ni kwamba huyu ana speculate, lakini vile vile anakwenda kinyume na utaratibu.
mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi Mzee Masudi?
Sijajua kama ni kweli anafata anauelewa mzuri kwenye kanuni na kanuni za FIFA. Na labda tu niseme niweke wazi ni kwamba kesi iliyopelekwa kwenye kamati haihusiani na mambo ya ushawishi. Sasa hizi speculation kwa nini zinakuja? Na yeye kwa nini preempt kwamba kuna mtu mwingine anamshawishi?
Inatajwa Azam FC ambayo Azam inaweza kaenda ikafungua jalada.
Hizo ni speculation kwa sababu baada ya kilicho la Feisal kavunja mkataba, Yanga hawajaandika kwenye malalamiko yao kwamba kuna mtu anashawishi nyuma.
Sio kesi.
Sasa unawezaje kusikiliza kesi ambayo sio sehemu ya kesi ambayo imeletwa kwenye mbele yako? Kwa hiyo mimi nakiona hichi ni kukosa, na hii ni kukosa uelewa kwenye hizi sheria na hizi kanuni ambazo zinalinda zinalinda mpira wa miguu Tanzania. Sasa ni high time hao watu wapate elimu, na ni high time TFF pia ijiangalie katika kutengeneza hizi kamati zao. Waweke watu wenye weledi, waweke watu ambao wana nia dhahiri ya kulinda na kutetea maslahi, lakini vile vile kuulinda na hadhi ya mpira wa miguu Tanzania.
Naweza nikakupata Instagram labda unatumia
Natumia P Mshikilwa.
P Mshikilwa Peter manake.
P alafu Mshikilwa yenye mwisho yenye L.
Ofisi ilipo ili kama watu wanahitaji utaalamu wako.
Ofisi iko Upanga. Lakini meanwhile tunataka sasa, manake tunataka iwe ni ofisi ya sheria basically kwenye mambo ya mpira.
Pira kabisa.
Mambo ya michezo, sio mpira tu wa miguu.
Mambo ya mchezo. Basi mimi naomba nikutakie safari njema sana.
Asante.
Asante sana.